Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Tunao wadau mbalimbali kama vile viongozi wa dini ambao kwa kweli mchango wao ni mkubwa sana. Pia nao nitumie nafasi hii kuwashukuru sana viongozi wote wa dini kwa mchango wenu mkubwa wa kuzidi kuiombea serikali yenu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na viongozi wake wote, lakini pia pamoja na wananchi. Wananchi wanahitaji msaada wenu mkubwa sana, hasa wa kisheria na kufunuliwa kujua sheria za nchi, ili kusudi kusiwe na makosa mengi na uvunjaji wa sheria ulio mwingi na hasa ule wenye kujirudia rudia. Mambo mengi nadhani tukisaidiana na hasa kiroho, watulivu zaidi. Imani mbalimbali ambazo bado watu wanaabudu, labda miungu mingine au udanganyifu na kadhalika. Viongozi wa dini wapo hapa wanashuhudia Mungu ni moja. Ndio maana leo wameungana wote, wako Waislamu, wako madhehebu mbalimbali, Wakatoliki na wengine. Hii ni kusudi kwamba wao wanaijua sheria ambayo kwa mujibu wa taratibu imetungwa na wananchi na kupitia taratibu, lakini ina uelekeo wa kumtukuza Mwenyezi Mungu. Hatutakuwa mbali sana na serikali kuwaamini na kuwafata viongozi wetu, lakini pia nitoe wito kwa wananchi sasa kurudi upande huu ambao serikali tunaamini unatusaidia na tunaamini kwamba wananchi watasaidiwa kupitia upande huu wa viongozi wetu wa dini ili kunusuru hali mbalimbali zinazoendelea kujitokeza kwa nyakati tofauti katika maeneo yetu, kama vile mauaji ya vikongwe, walemavu na kadhalika, lakini na matukio mengine ya ajabu ajabu, migogoro ya ardhi na kadhalika. Haya yote yanasimamiwa na sheria na mtiririko mzuri sana ambao unafahamika na serikali. Kwa hiyo hakuna haja ya kupata shida ya aina yoyote ile kama unatii sheria na unatimiza wajibu wako.